Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye mgeni wetu si mwingine ni Sh.Khamis ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na swala zima la wudhu. Na katika awamu ya leo ama tuseme katika mada yetu ya leo, insha Allah tuenda kufahamu zaidi kuhusiana na masharti ya wudhu. Naamini katika kipindi kilichopita, mpenzi mtazamaji, tuliachia katikati kwa sababu ya muda ulikuwa ni mchache, lakini katika awamu hii ataweza kuendeleza na kuimalizia zaidi kuhusiana na swala zima la masharti ya wudhu insha Allah. Bismillah, tukielekea kwake tuweza kufahamu mengine mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Sheikh.
Ahsantum.
Alhamdulillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Dada yangu na watazamaji wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki kukutana kwenye episode nyingine ya mada yetu hii ya wudhu. Katika episode iliyoisha tuliishilia katika masharti ya wudhu, kwamba masuala ambayo mwenye kutawadha lazima ayafahamu kabla hajafanya nini, kabla hajaanza kutawadha.
Naam. Hajatia wudhu. Naam.
Leo tutaendelea kumaliza haya masharti ya wudhu na inshallah tuende katika stage nyingine inshallah.
Naam.
Jambo lingine ambalo ni muhimu kwa mwenye kutawadha alifahamu kabla hajatawadha ni ibahatul ma, kwamba haya maji anayoyatumia katika wudhu yasiwe yawe ni halali yake,
Naam.
yasiwe kwa mfano ni maji ya kuiba. Ikiwa ni maji ya kuiba au umeyachukua bila idhini ya mwenyewe, udhu wako hautasihi.
Ndio.
Kwa hivyo lazima maji unayotumia yawe ni halali yako mwenye, wewe mwenye kutawadha, iwe ni halali yako yani.
Naam.
Inaweza kuwa ni milki ya mtu mwingine, lakini umechukua ruhusa. Inaweza kuwa kwa mfano maji yanatoka kwenye kisima cha jirani. Kama kuna masharti kwamba kila mwenye kuchota maji pale kwenye kisima cha jirani lazima amueleze mwenyewe, basi ni umueleze ndio uchote maji.
Ndio.
Usiende tu ukachota maji alafu uje utawadhie.
Naam.
Yanakuwa yale maji yanaitwa ni maghsubu, tunaita ni maghsubu, yani si halali yako, umeyachukua bila idhini.
Naam.
Kwa hivyo maji ya wudhu ni lazima yawe ni halali ya yule mwenye kutawadha, ima ni yake au amepata idhini kama sio yake.
Naam. Naam.
Jambo lingine tukimalizia malizia ni kwamba ni lazima kuwe na utaratibu katika kufanya wudhu kwenye viungo vya wudhu. Yani ule wudhu lazima ufanywe kwa utaratibu ambao umewekwa.
Naam.
Yani kwa mfano kama tunaanza na mkono, lazima tuanze na mkono, tuende kwenye uso, tuende kwenye kichwa, tumalizie na nini?
Miguu.
Miguu. Haifai kwa mfano kuanza na mikono, uende kwenye miguu, alafu urudi kwenye kichwa. Hiyo sio utaratibu. Kwa hivyo lazima kuwe na taratibu, lazima ile taratibu ifuatwe, kama vile aya ilivyozungumzia, lazima ule utaratibu ule ufuatwe.
Ndio.
Usiruke step moja kwa hiari, usiruke step moja.
Naam. Naam.
Haya ndiyo baadhi ya masharti ambayo mwenye kutawadha ni lazima ahakikishe anayafahamu kabla hajaanza kutawadha.
Naam.
Nikimalizia ya mwisho kabisa, afwan, lazima kuwe na kitu kinaitwa muwalat.
Naam.
Muwalat ni mfululizo. Kwa mfano, kutoka kuosha uso kusiwe na gap kubwa, ndio baadaye uje uoshe mikono, uje upake kichwa, au uoshe mkono labda uende ufanye shughuli zako mpaka itoke ile hali ya kwamba unatawadha, au mpaka kikauke kiungo kile ambacho umekiosha.
Ndio. Mikono.
La, lazima kuwe na mfululizo ambao unakubalika, yani kikawaida unakubalika kwamba nikishatoka kuosha mikono Nikishatoka kuosha uso, nitaosha mikono.
Mm. Mm.
Nikishamaliza kuosha mikono, nitapaka kichwa.
Mm. Kichwa.
Nikishamaliza kupaka kichwa, nitapaka nini?
Pasa mguu.
Miguu. Kwa hivyo kusiwe na gap kubwa kiasi cha kwamba kiungo kimoja kifanye nini?
Mm. Mm. Mm.
Kikauke. Sasa haya ni baadhi ya masharti ambayo mwenye kutawadha lazima ahakikishe kwamba anayafahamu ili ndio aanze kutawadha, ili udhu wake uwe sahihi.
Mm. Mm. Ndiyo. Sahihi.
Sasa hii naomba tuingie sasa katika jinsi ya kutawadha sasa.
Mm.
Sababu aya kama tulivyozungumza kwamba inasema kwamba mnapoamka kuenda kuswali, basi mfanye nini?
Mm.
Osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi kwenye vifundo, na vile vile mpake vichwa vyenu na miguu yenu hadi kwenye kongo mbili hizi.
Ndiyo. Mm. Fundo. Naam.
Sasa hili zoezi linafanywa vipi? Aya hiyo imezungumza general, lakini sasa hili zoezi linafanywa vipi kulingana na maelekezo ya hadith, kulingana na maelekezo ya maraja?
Mm, kabisa. Ndiyo. Mm. Naam.
Je, kwa mfano mkono ni kutoka wapi mpaka wapi, na tunaanza wapi mpaka wapi?
Mpaka wapi? Naam.
Uso ni uso gani ambao ni mpaka wake ni upi?
Mm. Ndiyo.
Kupaka kichwa ni sehemu gani ambayo inapakwa?
Mm.
Miguu vile vile halikadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kwanza tutaanza na uso. Kabla sijaingia uso, nataka tufahamu ya kwamba katika vitendo vya wudhu vimegawanyika mara mbili. Kuna vitendo ambavyo ni vya wajibu na kuna vitendo ambavyo si wajibu, ni sunna.
Si wajib. Naam.
Na pia kuna vitendo ambavyo ni vya bid'a,
Mm.
havipo yani katika sheria.
Naam.
Kwa mfano uso, kuosha uso iliyo ya wajibu ni mara moja kuosha uso.
Mm.
Ile mara ya kwanza ile ndio ya wajibu kuosha uso.
Ndiyo. Naam.
Mara ya pili ukiosha uso mara ya pili ni sunna.
Mm.
Na mara ya tatu kutokana na mafundisho ya madhhab ya Ahlul Bait alayhim salam ni bid'a, kwamba haitakikani.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo uso ima utaosha mara moja inatosheleza hiyo. Kama unataka kufanya sunna utafanya nini?
Mm. Ya pili.
Utaosha mara ya pili, lakini usioshe ya tatu.
Naam. Ya tatu.
Ya tatu inaitwa ni bid'a.
Naam.
Kama tulivyosema kwamba alwudhu ghasalatani wa masahatani, yani ni kuosha kuwili na kupaka kuwili.
Mm.
Uso, kuosha uso, uso una urefu na una upana.
Mm.
Je, urefu wa uso unapimwa vipi na upana unapimwa vipi?
Mm. Naam.
Wanasema ya kwamba urefu wa uso ule ambao unatakikana kuoshwa ni baina alqasasil mambati sha'r wa tarfu dakan, yani ni kutoka hapa ambapo pameishilia nyele hizi hapa mpaka kwenye incha ya nini, ya kidevu.
Nyele. Mm. Naam.
Urefu huu ndio uso. Linaweza likaja swali hili, sio watu wote watakuwa na uso sawa.
Ndiyo. Kweli. Si wote.
Kuna labda kuna mtu ana uso mpana zaidi,
Mm.
kuna mtu ana uso labda mrefu zaidi. Anafanyaje?
Mm.
Kabla hatujazungumza kwamba anafanyaje, wacha tuangalie vipimo vya upana sasa uso. Maraji iliyo kwamba ni mashuhuri kauli yao ni kwamba uso, upana wa uso unapimwa na hivi vidole viwili, dole gumba na kidole cha kati, wusta.
Mm. Naam. Mm.
Hii sehemu hii ndio uso hii,
Mm.
kwamba kinachozungukwa ambacho kiko ndani ya hivi unapopima kwa mtu wa kawaida. Hapa tunazungumzia mtu wa kawaida ambaye ana maumbile ya nini?
Kawaida.
Ya kawaida, maumbile ya kawaida, kwamba upana wa uso ni baina ya dole gumba na kidole cha nini?
Mm. Kati.
Cha kati. Huu ndio, na urefu wake tumesema ni kuanzia kwenye nywele zinaishia mpaka kwenye incha ya kidevu, na upana wake ndio hivyo.
Hapa kwenye nyele pale zinapoishia mpaka kwenye kidevu. Naam. Naam.
Kwa hivyo chochote kinachozungukwa na hivi vidole viwili na urefu baina ya kutoka hapo tulipozungumzia mpaka kwenye kidevu, hii sehemu ndio inatakana ioshwe.
Mm.
katika kuosha uso. Ikitokea kwa mfano tumesema kwamba kuna mtu ambaye yeye uso wake sio wa kawaida, hana maumbile ya kawaida, ima ni mpana sana au hata vidole vyake inaweza kuwa labda ni virefu sana.
Mm.
Mafukaha wanasema kwamba itapimwa na mtu ambaye ana maumbile ya kawaida, ile sehemu ile ndio itakuwa ni wajibu wake kufanya nini?
Mm.
Kuiosha.
Mm.
Na je, huku kuosha ni kutoka juu kwenda chini, ni kutoka chini kwenda juu, au ni kutoka ni kuzungusha?
Ama ni kuzungusha tu. Naam.
Kuosha uso katika wudhu ni kutoka juu kwenda chini.
Ndio.
Kutoka juu kufanya nini?
Kwenda chini.
Kwenda chini. Na kuna kitu katika sheria kinaitwa kwamba ni mukaddima al-ilmiya, kwamba ili nihakikishe kwamba nimeosha eneo ambalo linahitajika, ni lazima kidogo nioshe nje kidogo, ili niwe na uhakika yani kwamba kweli nimeosha hiyo sehemu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo hata kwenye fiqh inaambiwa ni lazima uhakikishe kwamba unaosha nje kidogo ya ile sehemu inayotaka, ili uwe una uhakika kwamba nimeosha ile sehemu inayokusudiwa na nini, inayokusudiwa na sheria.
Mm. Maana huenda labda ikawa si hiyo unaojifikia.
Hujaifikia.
Naam.
Itakuwa kupima kuwa accurate zaidi, inaweza ikatokea kwamba kuna sehemu kidogo mimi sijaiosha ambayo inatakana ioshwe, ambayo itabatilisha udhu wangu. Ni vizuri kwamba niongeze sehemu kidogo ambayo ni ya nje, ili niwe na uhakika zaidi kwamba lile eneo ambalo nimeambiwa na sheria nilioshe, nimelizunguka lote.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi huko ndiko kuosha nini? Kuosha uso.
Naam.
Nikiongezea tu kitu kidogo ni kwamba si lazima katika huu uso, kwa sababu katika huu uso kuna sehemu zingine zimeingia ndani kama vile macho, pua, nini.
Ndio.
Hakuna ulazima wowote wa kuosha hizo, yani kuweka maji kuhakikisha kwamba yamefika kwenye nani, kwenye pua, la, hakuna ulazima.
Naam. Mm.
Ni kadri ile ya kawaida unaonekana kwamba umeosha uso hivyo kawaida kwamba unaonekana umeosha uso.
Mm.
Na kwa mfano labda hii midomo miwili, labda sasa uanze kupanua mdomo hakikisha kwamba la, si lazima. Ni kadri ya kwamba ukiufunga huu mdomo, unaona ukifunga huu mdomo hivi, kinachobaki nje ile ndio sehemu inatakana fanya nini?
Naam. Mm. Mm.
Inatakana ioshwe.
Mm.
Huu mdomo unapofunga hivi, basi kile kitakachobaki kwamba kiko nje, ile ndio sehemu ambayo inatakana ifanye nini?
Yoshe.
Ioshwe. Huko ni kuosha uso.
Naam.
Katika kitendo cha pili cha wudhu ni kuosha mikono. Tuna mikono miwili. Uso ni mmoja lakini mikono ni miwili. Kitu cha kwanza tunaanza na mkono wa kulia, ndio tunaosha mara kwanza. Na nikirudi kwenye ile aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aidiakum ila almarafiq, kwamba osheni mikono yenu hadi kwenye nini?
Naam. Fundo.
Mpaka kwenye kifundo.
Mm.
Tunaweza kuwa tunajiuliza hapa, je, aya inasema tuoshe mkono hadi kwenye kifundo, kwa hivyo tunaanzia huku, tunaanzia huku mpaka huku.
Mm. Ndiyo, mtu akipeleka maji hivi.
Je, ndivyo hivyo inavyokusudiwa?
Mm. Mm.
Lakini kwa nini nyinyi mashia mnaanzia hapa kwenye kifundo kurudi chini hivyo?
Mkirudi chini.
Hapa tuna vitu viwili.
Mm.
Neno lilotumika hapa ni yadun. Yadun ni mkono.
Mm.
Katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, yad, neno yadun, yani mkono, una maana zaidi, unaweza kumaanisha zaidi ya sehemu kadhaa.
Mm.
Kwa mfano, unapoosha vitanga vya mikono, inaambiwa aghsilu yadayya, yani yadun inatumika.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Unapoandika unatumia tu vidole vingapi? Vitatu, lakini bado ni mkono unaandika.
Ndio. Ndio.
Unapopiga mtu ngumi, la samahallah, bado ni mkono unatumika.
Mm.
Na hapo unaposema wewe una mikono mirefu, kwa hivyo tunamaanisha kwamba mkono wote huu. Kwa hivyo tunaweza maanisha au kwenye aya ya Qur'ani ambayo inasema kwamba inatoa hukumu ya mwizi mwanamume na mwizi mwanamke kukata mkono, wanakatiwa wapi?
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu aya inasema faqta'u aydiyahuma as-sariq Asariku wasarikatu faqtau aidiyahuma, kwamba mwizi mwanamume na mwizi mwanamke afanye nini? Akatwe mkono, hukumu yake ni kukatwa mkono. Lakini mkono unakatwa wapi? Je, tunakata hapa? Tunakata hapa?
Wengine ukata hapa, wengine ni hapa, yote ni mikono.
Je, tunakata hapa? Katika iliyothibiti ni kwamba anakatwa hapa. Unaona?
Aha.
Kwa hivyo bado hapa panahesabika ni mkono.
Ndiyo.
Kwanza sasa hapo kuna jambo kwamba tunaposema yadun, Mwenyezi Mungu anakusudia mpaka wapi? Je, anakusudia tuoshe huu mkono wote? Je, anakusudia tuoshe hapa? Je, anakusudia tuoshe hapa? Je, anakusudia tuoshe kutoka hapa?
Ndiyo.
Sasa hapa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, mpaka kwenye kifundo. Hapa neno mpaka linasema ni kwamba ni pamoja na kifundo. Yaani osha mikono yenu muinclude na kifundo pia. Na ndio maana tunaanzia hapa kwenye kifundo. Ni kama vile kwamba kwa mfano huu ukuta unataka kupakwa rangi. Unapoleta fundi, unapomwambia fundi, naomba upakie huu ukuta wangu nipakie rangi mpaka hapa. Je, unakuwa umemwambia fundi kwamba aanzie kule mpaka hapa au aanzie kwa upande huu mpaka huku, au unamwambia fundi ni kwamba nahitajia hapa hii sehemu hii uipake rangi? Kiasi cha kwamba ukija ukimuona yule fundi siku moja ameanzia huku anaenda huku, utamgombeza? Wewe shida yako ni nini?
Ni ifike mahali fulani.
Ni ile sehemu uliyoiainisha, ile sehemu uliyoainisha fanya nini? Ipakwe nini?
Rangi.
Ipakwe rangi. Kwa hivyo hapa ndio katika tafsiri za Ahlul Bait ni kwamba hii ila inamaanisha ni pamoja na hiki kisukusuku. Sasa pamoja, yani osha mkono pamoja na kisukusuku. Na ndio maana tunaanzia huku kwenda huku mpaka kwenye incha za nini? Incha za vidole. Kwa hivyo huku ndio kuosha mkono. Na vile vile kama tulivyosema katika uso, lazima uhakikishe kwamba unaosha sehemu juu yake kidogo, ili uhakikishe kwamba kufanya nini? Uhakikishe kwamba umeuhitu wote mkono wote. Kwa hivyo mkono tunaanzia kwenye hicho kifundo mpaka kwenye ncha za vidole.
Ndio.
Na kama tulivyosema kwamba mara moja ni ya wajibu na ya pili na sunna.
Mara ya pili ni sunna.
Huo ni mkono wa kulia.
Naam.
Tukiendelea mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto hali kadhalika pia nao unafanya nini? Unaoshwa kutoka kwenye kifundo mpaka, lakini sasa hapa kuna maneno kidogo ambayo sitaki kuingia ndani sana.
Ncha za vidole.
Tumesema kwamba mkono wa kulia mara ya kwanza ni wajibu na ya pili ni sunna.
Ndiyo.
Je, mkono wa kushoto
Ni ile moja tu peke yake.
pia nao una mara ya moja na ya pili?
Ya pili haina.
Kuna maneno kidogo, lakini iliyo mashuhuri ni kwamba ni mara moja halafu uende katika sehemu za kupaka. Kuna wengine wanajaribu kuleta hoja ya kwamba unaporudisha mara ya pili inakuwa ni ya sunna, na ukitoka hapo unataka kwenda kupaka sehemu ya wajibu. Sasa utapakaje maji ya sunna? Na kama ilivyo ni kwamba unapoenda sehemu ya kupaka hauongezi maji, ni ule unyevu unyevu ambao umebaki, ule ndio utaenda kufanya nini?
Ndiyo.
Ndio utaenda kupaka.
Naam.
Kwa hivyo katika mkono wa kushoto ni mara moja, halafu sasa tunaenda kwenye kitendo kingine.
Wa kushoto. Shukran sana Sheikh. Shukran katika awamu ya kwanza, acha tuachie hapo, tukirudi tuendelee zaidi katika awamu ya pili kufahamu jinsi ya kutawadha ama jinsi Muislamu anafaa kutawadha ili udhu wake uwe ni kamilifu na sio udhu ambao utakuwa umeharibika. Shukran sana Sheikh.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sh.Khamis umefahamu jinsi ya kutawadha na umefahamu pia masharti ambayo alikuwa ameyamalizia, na natumai mwenyewe pia utajitahidi sana kuweza kufuatilia na kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na udhu, maana ni kitu pana zaidi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, Ni shukran zake Allah kwamba tunaye Sheikh Khamis siku ya leo na anaweza kutupa mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la wudhu, na natumai mpenzi mtazamaji utazidi kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na jinsi ya mtu anavyopaswa kutawadha. Na kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza ameweza kuelezea kuhusiana na uso na mikono, na katika awamu ya pili tutaenda kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo yeye atakuwa ametuandalia. Na tukirudi kwako Sheikh.
Naam, ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika awamu yetu hii tutajaribu kumalizia katika jinsi ya kushika udhu au jinsi ya kutia udhu.
Naam. Naam.
Tumezungumzia jinsi ya kuosha uso na vile vile jinsi ya kuosha mikono.
Naam.
Saa hii tuko kwenye kichwa na tunaingia katika hukumu ya kupaka sasa, ile famsahu bi ruusikum.
Mm.
Ni sehemu gani ambayo ni wajibu kuipaka katika kichwa?
Mm.
Kitu cha kwanza huku kupaka ni lazima kuwe ni kutokana na ule unyevu unyevu wa maji ambayo yametokana na kuosha mikono.
Mm. Mikono.
Hairuhusiwi kuongeza maji mengine. Hairuhusiwi kuongeza maji mengine. Kwa hivyo kama unatumia kwa mfano ni mfereji, unatakikana wakati unaosha mkono wa kushoto ufungue maji na mkono wa kushoto, ukinge maji na mkono wa kulia, alafu ufunge ule mfereji, alafu ndio, kwa sababu pia tunajaribu pia kukinga israfu hapa, sababu tunaweza tukafanya israfu, kwa sababu unapomaliza kuosha mkono wa kushoto hauruhusiwi tena kurudi kuchukua maji mengine tena, hata yale ya juu ya mfereji yale, yani kugusa ule mfereji tu ukiwa na ushaongeza maji mapya yani ambayo haitakikani.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ishaharibu. Mm. Ndiyo.
Unatakikana yale ule unyevu unyevu ambao umebaki nao katika kuosha mkono wa kushoto, katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na yale maji yaliyobaki katika kuosha mkono wa kulia.
Mm. Mm.
So yale yale maji ndio utapaka nayo kichwa. Kichwa ni sehemu gani ambayo inapakwa? Sehemu ya mbele. Hii ya mbele. Wanasema kwamba kichwa kinagawanywa mara nne.
Mm.
Sasa mara ya kwanza, ya pili, halafu kinagawanywa hivi. Kwa hivyo ile robo ya kwanza ile ndio inapakwa. Ile robo ya kwanza ya kichwa ndio inafanya nini?
Inapakwa.
Inapakwa. Na kwa upana gani? Na kwa urefu gani? Kwa upana, kauli ambayo iko mashuhuri ni kwamba hata kidole kimoja kinatosha tu.
Mm.
Lakini ni afadhali zaidi vidole vingapi? Vitatu.
Mm.
Vidole vitatu upake. Na katika urefu tunaweza pima urefu wa kidole kimoja hapa sehemu. Huo ndio upake. Na vile vile ni lazima au ni vizuri sawa uwe kwenye kichwa una nywele au una kipara,
Mm.
ni kupaka. Ikiwa ni nywele za kawaida. Ikiwa sasa tatizo linakuja ikiwa una nywele ndefu au ambazo zinazuia maji kuingia, ndio mara kuna wengine unaona kwamba mtu anapasua nywele zake hivi alafu anapaka katikati, kwa sababu minal ahsan maji yafike kwenye ngozi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ukiwa na nywele tu za kawaida hazina tatizo.
Mm. Mm. Ni sawa. Naam.
Na ni lazima pia huku kupaka kuwe ni ndani ya kiganja, sio juu ya kiganja.
Mm.
Utumie kiganja upande huu wa ndani. Na tunapaka kichwa kwa kutumia mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio unafanya nini? Ndio unapaka kichwa.
Mm.
Huko ni kupaka kichwa kwa ufupi zaidi. Twende kwenye kiungo cha mwisho sasa, ambao ni kupaka nini? Ni kupaka miguu.
Miguu.
Tuko na miguu hapa, tunakusudia sehemu ya mbele ya nyayo, sehemu ya juu yani, sehemu ya juu ya nyayo.
Mm. Mm. Kuanzia ncha ya vidole.
Sasa kupaka ni kuanzia ncha ya vidole mpaka kwenye hizi kongo mbili, au mpaka kwenye kitu inaitwa mafsal, yani kuna mshipa hapa Katika imethibitika kwamba hapa katikati kuna mshipa ambao unaunganisha hii kongo hii, labda mtazamaji anaweza kuwa hanioni, lakini kuna mshipa unaunganisha hizi kongo mbili.
Mm. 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 Ndiyo. Nai. Kama wanasema hapo kwenye ankle hapo, wazungu wenyewe wanasema hivyo.
Yeah.
Naam.
So kupaka lazima kuwa ni kutoka kwenye incha za vidole mpaka hapo kwenye mafsal, inaitwa mafsal. Hapo unapofika hapo inamaanisha kwamba umefika kwenye hizo kongo mbili.
Naam.
Vile vile huko kupaka ni lazima kuwe ni kutokana na ile maji maji ambayo bado yamebaki. Tusiongeze maji, tusiongeze maji mapya. Na pia katika huku kupaka, nyayo au mguu wa kulia unapakwa na mkono wa kulia, kiganja cha kulia, na vile vile mnani wa kushoto unapakwa na kiganja cha kushoto.
Naam.
Kuna masala muhimu sana katika kupaka. Ni lazima tupake mguu, wala mguu usitupake sisi. Kuna wakati mguu unaweza ukapaka tofauti na mkono kupaka, ambao ni makosa.
Naam.
Yaani inamaanisha kwamba mguu unatekana usishake, usiyumbe yani unapokuwa unapaka. Ukiyumba kunaweza kuwa kuna maneno mawili, ukawa sasa ule mguu ndio unapaka nini? Unapaka mkono. Kwa hivyo unahakikisha kwamba unapoweka mguu wako kupaka, ule mguu uwe uko stable. Haijalishi kama kutakuwa kutikisika kidogo, haina tatizo, lakini unatakana ule mguu usifanye nini? Kwa hivyo kupaka ni kutoka incha za vidole mpaka kwenye hizo kongo mbili, au kwenye hiyo inaitwa mafsal, hiyo mshipa ambao unaunganisha hizo kongo mbili.
Mashallah.
Kwa hivyo tutapaka mkono wa kulia, mguu wa kulia, na mkono wa kushoto, mguu wa nini? Wa kushoto.
Kushoto. Naam.
Nafikiri hii kwa ufupi zaidi ndio jinsi ya kutawadha.
Naam. Na tukiangalia swali Sheikh kuhusiana na wanawake, naamini kuna tofauti kati ya kuosha mikono na vile wanaume wanavyoosha, maana ninavyoangalia wanaume wengi utakuta wanaanzia na huko nyuma na wanawake wanaambia waanzie na huko mbele. Vipi kuhusiana na hili?
Ndiyo kabisa, hiyo kuna hiyo tofauti kwamba kwa wanawake wao udhu wao katika kuosha mikono wanaanzia kwa ndani ya mkono. Wanaume wao wanaanzia nje ya mikono.
Naam.
Yeah.
Na kuhusiana na maji, tuseme labda mtu miguu iko na maji. Kuhusiana na miguu iko na maji na ndo unataka kupaka sasa, umemaliza unataka kupaka. Mtu anafanya vipi? Naamini kuna mtu mwenye hafahamu, na vile tumesema kupaka, mtu anaweza ona labda kuna mwenye aliosha miguu, miguu yake haikuwa mikavu. Kuna mwenye aliosha miguu. Sasa kule kuosha kwake miguu na vile umeelezea, tuseme si wote ambao wanaweza kuwa mimi naelewa, lakini si wote ambao wataelewa. Kule labda anafaa kufuta yale maji kwanza ama atafuta tu direct?
Asante kwa ukumbusho huo. Ni kwamba katika sehemu za kupaka, iwe ni kichwa au miguu, ni lazima tuhakikishe hizo sehemu ni kavu kabla hatujaanza kupaka.
Ama miguu. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo kama ni kichwa kina maji, kwa mfano kuna yule ambaye anatoka bafuni, ameoga vizuri, sasa anataka kutawadha. Kwa hivyo kabla hajaanza kutawadha, ahakikishe kwamba kichwa pale sehemu ya kupaka ni kavu kichwani, na vile vile pia kwenye miguu ile sehemu ya kupaka pia nayo iwe nini? Iwe kavu.
Iwe kavu.
Asante kwa ukumbusho huo.
Naam, afwan, afwan Sheikh. Na tukiangalia swala lingine ni kuhusiana na tuseme mtu anapotawadha. Kuna ule mwenye anatawadha labda anataka kuosha, vile tumesema kuna sehemu za wajib katika kuziosha, kutawadha, alafu kuna sehemu ambazo ni sunna. Yani tuseme kuhusiana na labda pua ama mtu aanze kusukutua mdomo na masikio, vipi kuhusiana na hilo?
Nafikiri hiyo ni mazungumzo ya sasa, mambo yaliyo sunna katika wudhu. Miongoni mwa mambo ambayo ni sunna katika wudhu, kwanza ni kuanza kwa bismillah.
Naam.
Napoanza kutawadha naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni kuosha vitanga vya mikono. Hivi viganja hivi kuosha. Hapa kuna sunna pia ndani ya sunna katika kuosha hivi vitanga vya mikono.
Naam.
Kuosha hivi vitanga vya mikono ni sunna, na kuosha mara tano ni sunna ndani ya sunna.
Ah, mashallah.
Unaona? Ukiamua kuosha mara moja ni sunna.
Lakini ukiosha mara tatu ni sunna pia ndani ya sunna.
Mm.
Alafu kuna kusukutua, wanaita madhmadha.
Mm.
Kusukutua ambayo inahakikika kwa kuweka maji ndani ya mdomo na kuyazungusha, sio kuweka tu maji alafu labda uyateme au uyameze, kwa sababu kusukutua yale maji utaamua wewe mwenyewe baada ya kuna je, utayameza au utayatema.
Mm. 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 Matatu. Naam.
Sasa kusukutua pia nayo ni sunna ya wudhu. Kabla hii ni kabla ya wudhu. Haya mambo yote yanafanyika kabla ya wudhu wa wajibu, lazima ifahamike.
Mm. Aha.
Na ndio maana hutii nia mwanzo katika haya masuala ya sunna, huwezi kutia nia ile ya wajibu ya kuchukua wudhu
Mm. Na hapo ndo nilipokuwa niko na hilo swali la kwamba je, mtu ataosha vipi? Kwa sababu kama ushaenda ukiangalia na wale wenzetu wale huosha kichwa, wale si kama wanapangusa kama vile sisi tunavyofanya, wale huosha wakipitisha na masikio, wale huosha wakipitisha na masikio. Na sisi ukiangalia tunapangusa na huwezi tena kushika maji tena ukasema unaosha masikio. Kwa sababu gani? Tayari ukishatoka hapo unaenda tayari direct miguuni.
kabisa.
Naam.
So tukiendelea kwamba kuna kusukutua mara moja ni sunna, na pia mara tatu pia ni sunna juu ya sunna.
Mm.
Halafu kuna kitu inaitwa istinshaq, na ni kutia kupandisha maji puani.
Mm.
Kupandisha nini? Maji puani.
Maji puani.
Hii pia nayo ni sunna. Mara moja ni sawa na mara tatu pia ni sunna zaidi ya sunna.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba hivi vitendo vinatakikana vifanyike kabla ya wudhu wa wajibu.
Ndiyo.
Kabla ya nini?
Udhu wa wajib.
Wudhu wa wajibu. Kwa hivyo kuosha, kusema bismillah, vitanga vya mikono, kusukutua, kupandisha maji puani.
Kuosha vitanga vya mikono, kusukutua maji. Naam. Naam.
Ukishamaliza hapo ndio sasa unaanza zile sehemu za wajibu.
Mm.
Sasa unatia nia yako, unaanza zile sehemu za wajibu.
Mm. Aha. Mashallah. Na vipi kuhusiana na swala zima, labda utakuta mtu amemaliza kutawadha, lakini si unajua vile umesema katika udhu kunafaa kuwa na mfululizo. Kuna yule labda atasema ya kwamba labda amemaliza kutawadha na mpaka atoke zake nje ndo aende afanye nini, afute. Vipi unaweza mrahisishia huyu mtu, amerahisishiwa vipi ili kuhakikisha kwamba udhu wake bado ni wa mfululizo? Maana utakuta kuna wengine wakisema kama wametoka ni mkono wameosha, wanataka watoke nje, wana make sure kwamba wanaenda nayo mpaka afike pale anataka kwa nini ndo aweze kufuta miguu.
La hapa mfululizo ambao tunaukusudia ni kwamba ni mfululizo kikawaida.
Mm.
Je, wewe bado unatawadha au umetoka katika wudhu?
Mm. Naam.
Na ndio maana katika sheria wamesema hili linahakikika ikiwa kile kiungo ambacho umekiosha bado hakijakauka, unabaki kwamba uko kwenye mfululizo.
Mm. Mm. Aha, mashallah.
Kwa hiyo haina tatizo yule kwamba ni masafa tu kidogo, kwamba anatoka kwenye mfereji pale, anatoka nje apanguse miguu yake, hiyo haina tatizo.
Mm. Mm.
Sababu sidhani kutoka kwenye mfereji mpaka kufika nje hicho kiungo kimoja kitakuwa kimekauka.
Mm. Ah, naam.
La hasha. Yeah.
Mashallah, mashallah. Nadhani umeweza kuelezea mengi na umeweza kufafanua mengi na ni furaha sana. Na labda ikiwa labda ulikuwa na la kuongezea kabla tumalize kipindi chetu, maana naona muda nao ndo kama hivyo hauko na sisi.
Labda la kuongeza zaidi ni kwamba katika masala ya wudhu tumesema kwamba ni masala ya kisheria ambayo mara nyingi tunategemea rai za maraji.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ningewahimiza watazamaji kwamba waende kwenye vitabu wasome, ndio watapata details kabisa ya wudhu vile unavyofanywa, ili mwisho wa siku ibada zetu ziwe ni za kisawasawa, zisiwe zina dosari.
Ndiyo. Mm. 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 Maana
Na saa hii alhamdulillah kwamba information inapatikana kila mahali kwa mitandaoni, ijapokuwa ni lazima tuwe makini pia katika hiyo mitandao.
kweli kila mahali mpaka mitandaoni inapatikana. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna
Zinabadilishwa zingine.
baadhi ya information ambayo inawekwa kwenye mitandao isiyo sahihi.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe makini, lazima tupate mwongozo.
Mm. Mm.
Kama sisi sio wajuzi, ni lazima tupate mwongozo kuhusiana na hiyo mitandao.
Ndiyo. Naam.
Lakini ningewasihi sana watazamaji, tusiwe wavivu, tuwe jamii yenye kusoma ili tuifahamu dini yetu kila nyanja.
Naam.
Sisi mashehe huwa tunaelekeza tu na hatuwezi kugusa kila sehemu.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Kweli. Na nadhani hilo ndo kila mtu anafaa kufahamu, kwa sababu ni wengi ambao husikiza tu mashehe peke yake, hajui kama labda amempa tu information fulani. Ni kama vile unaambiwa mtoto unapopewa chakula si ati pia ambao utafuniwe. Inafaa saa zingine unajituma pia kwenda kutafuta elimu zaidi.
Ni kama vile wanavyosema kwamba mwalimu huwa anakupa 25% Then 75% unajitafuta.
Ndiyo. Unatafuta.
Yani kwa ufupi ni kwamba unapewa ufunguo kwamba okay, nafaa kwenda kutafuta nini.
Ndiyo.
Sasa unapewa ule ufunguo, alafu wewe mwenyewe sasa huko kwingine unaweza ukajifungulia milango yako.
Mashallah. Shukran sana Sheikh. Ni furaha zaidi kuwa na wewe na natumai katika vipindi vinavyokuja tutazidi kuwa na wewe.
Asante. Hata mimi nashukuru.
Uzidi kutuelimisha zaidi na kuelimisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kufahamu ipi ambayo inafaa kufanywa na ipi ambayo haifai kufanywa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maana mwisho wa siku tunaambiwa tusiwe ile ignorant katika kutafuta ilmu. Shukran sana Sheikh.
Asante. Pia mimi nimeshukuru na namuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah tuweze kuelimishana katika mambo katika dini yetu inshallah.
Naam. Amin. Amin, amin, shukran.
Na Mwenyezi Mungu pia atusamehe pale ambapo tumeteleza, haikuwa maksudio yetu.
Amin. Kweli, kwa kweli. Shukran sana Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Khamis umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Hata mimi nimeweza kufaidika na mengi na mengi zaidi ambao labda nilikuwa siyafahamu. Ni jukumu lako mpenzi mtazamaji kuweza kutafuta ilmu. Usiwe kama wanavyokuambia kwamba ni wengine wanasema ni jahil, mtu ambaye hataki kutafuta ilmu zaidi, mtu ambaye amekuwa ignorant katika kutafuta ilmu. Ni jukumu lako kwa sababu mwisho wa siku utakuwa masul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.